Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika dimba lako muhimu kabisa la kuweza kujipatia taarifa zote kubwa za kimichezo, zile zote kubwa ambazo ungekuwa umeweza kuzikosa sehemu nyingine, basi sehemu pekee pa kuweza kuzipata ni hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kama bado unaendelea kupitwa na taarifa zetu, jua ya kwamba unakosea. Cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa na uwezo wa kuweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kutaarifu kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, na wewe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa mwanafamilia kabisa muhimu kabisa, unakuwa unajipatia taarifa zetu na popote pale unapokuwepo, taarifa zinakuwa zinakufikia. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi alipoweza kuulizwa na moja kati ya waandishi wa habari kwamba pengine vipi kuhusiana na usajili ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa upande wa wachezaji umeshakamilika. GSM akasema kwamba bado kuna supplies moja kubwa ambayo wanakwenda kuweza kuikamilisha ndani ya kikosi chao. Hivyo basi tegemea kuweza kuona usajili na supplies moja kubwa kabisa. Supplies gani? Endelea kukaa na sisi hapa hapa ujue ni story gani ambayo nani ambaye anakwenda kutambulishwa, ni nani ambaye anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini kocha wa Yanga Miguel Gamondi leo pia amethibitisha kwamba Wydad na Aziz Ki wako bumper to bumper, yani ni kwamba Aziz Ki anahitajika aweze kutua Wydad Casablanca ambayo inanolewa na kocha Rhulani Mokwena akiweza kuhitaji kuweza kupata saini yake. Je, vipi hilo? Na lenyewe unaenda kulipata hapa hapa. Lakini unaambiwa ni kweli Wydad walituma ofa kumuhitaji Stephane Aziz Ki, lakini niweke wazi haitawezekana kwa sasa, ni mojawapo ya nguzo muhimu kwenye project yangu, hawezi kwenda kwa sasa. Unaona bana, akaweza kulizungumzia hivyo. Hapa anazungumzia kocha Miguel Gamondi juu ya Stephane Aziz Ki. Lakini Aziz Ki amekuwa akiweza kutakwa na vilabu lukuki hapa barani Afrika, na inavyoelezwa kwamba Yanga wakipewa zaidi ya dola milioni 1 sawa na bilioni 2.8, wanakuambia kwamba wapo tayari kuweza kumwachia mchezaji huyo aende. Sasa ni nani wa kuweza kutoa hiyo pesa? Atakayefikia dili hilo, basi bila shaka ataweza kuachiwa Stephane Aziz Ki mapema kabisa. Lakini mbunifu wa mavazi wa klabu ya Yanga Sheria Ngowi ameweza kujitapa na kujitambia kwamba ana jezi za Yanga hadi za msimu wa 2020 na 2027. Anazo hizo jezi, yani tayari alishabuni jezi za mpaka mwaka 2027. Tuko 2024, lakini yeye tayari ana jezi za 2027 ambazo anasema kwamba nimetengeneza kitabu cha historia ya Yanga, huu ni mwendelezo wa yale ninayotakiwa kufanya katika klabu toka tuingie makubaliano. Kwenye stoku yangu nina jezi hadi za mwaka 2027 na michoro yake iko tayari. Unaona bana, alizungumza Sheria Ngowi. Lakini kitu kingine ambacho Sheria Ngowi ameongeza, amesema kwamba rangi zilizotumika ni rangi za kale. Baada ya watu kuhoji kuhusu rangi za kijani na njano kwenye jezi ya Yanga, Sheria Ngowi amejibu kuwa hajatoka kwenye rangi halisi za kijani na njano, bali ametumia rangi za njano na kijani zilizopoa kuonesha ukongwe wa klabu. Nimetumia rangi za kale, hii ni klabu kongwe. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hivyo Sheria Ngowi juu ya iko ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini unaambiwa kwa upande wa tamasha ambalo ni hapa nazungumzia Simba Day pamoja na Simba na Yanga Day.
Kwa upande wa tamasha unaambiwa pengine Yanga wanaendelea kuweza kuburuzwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu pengine mashabiki wa Simba wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kuliko mashabiki wa klabu ya Yanga kuhusiana na tukio la Yanga Day. Mpaka sasa huu ndio mwendo wa mauzo ya tiketi kuelekea matamasha makubwa ya michezo nchini, Simba Day na siku ya Wananchi. Simba na mashabiki wake bado wanaendelea kuonyesha hamu ya shauku kubwa kuelekea kilele cha siku yao, kwani mpaka sasa tayari wamejaza viti visivyopungua 40,000, 50,000, huku bado wakiwa na siku takriban 3 za kuendelea kuhamasisha, na kwa mwendo huu walionao wanakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuijaza dimba la Mkapa mapema zaidi. Yanga na mashabiki wake mpaka sasa bado wanaendelea kujitafuta kwenye mauzo na malipo ya tiketi za matamasha la siku ya Mwananchi, kwani mpaka sasa ni watu takriban 21,000 ndio wameshalipia tiketi zao mpaka sasa, huku zikiwa zimebaki takriban siku 3 mpaka 4 za kuendelea kuhamasisha kufanya malipo. Mwendo wanaoenda nao wananchi sio wa kuridhisha sana, hususan ukizingatia muda uliosalia kununua tiketi. Kwa nini imekuwa hivi? Yanga wako kwenye kilele cha ubora wao kwa sasa na mashabiki wanatembea vifua mbele mitaani wakitamba na ubora wa timu yao, lakini kwa nini mashabiki wake wanajivuta sana linapokuja zoezi la kununua tiketi kwa ajili ya matamasha na mechi zao? Simba hawako kwenye kiwango cha ubora kama ilivyo misimu minne nyuma, lakini ukitazama kwa namna mashabiki wanavyojitoa kwenda uwanjani hususan kwenye matamasha yao, nini kifanyike? Mashabiki wa Simba wanapaswa kuendelea kushikilia pale pale waliposhika hivi sasa, huku wale mashabiki wa Yanga waachane na fikra za kuwa viongozi wao watatoa tamko la viingilio bure, kwani kazi ya uongozi ilishaisha pale walipotetea mataji yao ndani ya kufanya sajili za maana. Kwenye hili mashabiki wa Yanga wasitafute pa kujifichia. Endapo uwanja hautojaa basi lawama ni zao moja kwa moja, kwani jukumu la kuujaza uwanja sio la rais au wasemaji na wachezaji, bali ni mamilioni ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga ambao ndio wenyewe wanaweza kuona namna gani ambavyo wataweza kuujaza uwanja wao wenyewe. Kwa hiyo wasitafute mchawi nani wa kuweza kuwasaidia kuweza kujaza uwanja wao kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Lakini wengi wanasema ya kwamba pengine tusubiri tuone labda dakika za mwishoni wanetu wanaweza kapewa ile kiingilio cha bure waje waujaze uwanja. Mpinzani wa Yanga ni Simba, wa Azam, wa Yanga ni Azam, Simba bado wanajitafuta. Hiyo ni kauli ya Joe Flair, mchambuzi wa soka Tanzania, juu ya kile ambacho nakiona sasa hivi kuhusiana na hapa nazungumzia kiwango kinachoonekana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ambao wanaonekana kwamba wako moto kweli kweli ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kuelekea msimu ujao, wakipewa matumaini ya kwamba wataweza kufanikiwa kwenye hilo ambalo linalotokea sasa hivi. Lakini stori nyingine kubwa zaidi ni kuhusiana na Kibu D. Bado kichwa kinazidi kuumizwa, huku watu wakisema ya kwamba pengine klabu ya Yanga ndio inayompa jeuri. Hapa nazungumzia Kibu Denis juu ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo kwamba dili la kwenda Ulaya ni siasa tu. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona, je, itakuwa ni siasa tu kweli ama itakuwaje?